Ambapo kesi inaendelea kusikilizwa kuhusiana na kutoweka kwa mvuvi Odhiambo, na mwenzangu Kennedy Gashuhi yuko mahakamani anafuatilia kesi hiyo na atakuwa anatujuza mengi kwenye taarifa zetu zijazo. Kwingineko, Kennedy Kalombotole, mshukiwa mkuu wa mauaji yaliyotekelezwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, amewasilishwa katika mahakama ya Kibera ambapo upande wa idara ya upelelezi wa jinai uliomba mahakama kumzuilia mshukiwa kwa siku 21 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Kalombotole alifikishwa mbele ya naibu msajili Daisy Mutai akituhumiwa kwa mauaji ya Edward Maingi Ndegwa aliyepatikana ameuawa ndani ya chumba cha wagonjwa katika hospitali ya Kenyatta tarehe 17 mwezi huu wa Julai. Idara ya upelelezi wa jinai inataka kukamilisha uchunguzi wa chembechembe za DNA, uchunguzi wa akili na mahojiano na mashahidi.
Your Honor, owing to those submissions, the gravity of the offense, his risk to public safety, possibility of interfering with witnesses, it is our humble submissions that he remains in custody.